Huhali gani mtazamaji wa Vido TV, mimi naitwa Mtema na mbele yenu ni kuna superstar kutoka katika kiwanda cha filamu nchini Tanzania, Kingwendu Ngwendulile. Unajua kwa nini Vido TV hii leo tumemtafuta Kingwendu kuja kupiga naye story? Eh? Basi tega sikio na endelea kusubscribe Vido TV uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tunakuwekea. Kingwendu, ni muda mrefu sana upo katika industry ya filamu nchini Tanzania.
Yes.
Kila siku unazidi kuchekesha watu. Kwanza tuanzie hapo, ni kitu gani ambacho wewe unakifanya, uwezo wako kila siku unazidi kupanda na si kushuka?
Uwezo ukishajituma, ushajua kwamba hii issue ni kazi yangu na ndio maisha yangu, kwa hiyo huwezi ukafanya masiara wala huwezi kufanya mchezo mchezo wala huwezi ukadharau. Unaona bwana, lazima ufuatilie kwa kina kirefu na uwe mbunifu. Unaona bwana, ushakuwa mbunifu, kila baada ya miaka kadhaa unabuni kitu kipya, Watanzania wanawastua, wanapata la duniani. Sio kila siku unakuwa na vitu vile vile vya zamani na nini ubadiliki. Hiyo ndio siri kubwa sana mpaka leo bado niko kwenye Samsung.
Safi sana Kingwendu, baadhi ya wasanii wengi sana wa Tanzania hapa wanapenda mipira ya hapa ligi ya soka ya Tanzania. Binafsi wewe ni shabiki wa timu gani?
Kwanza kabisa mimi mwenyewe ni mpenzi sana wa mpira. Ila huwa sifuatilii sana kivile. Na mimi ni mshabiki sana wa timu ya Yanga Africa tangu long time.
Ndio.
Tangu mdogo, mama hadi baba, sketi na blouse. Mimi ni Yanga Africa, sasa tunaita mwananchi. Na mimi ndo mwananchi mwenyewe. Umeelewa bwana?
Ndio.
Ehe, pale akiwa na mwanangu Mayele, kwa raha zangu na Bangala kule mwanangu la duniani. Ukimcheki mwanangu nani huyu mtoto wa Kizanzibari.
Faisal Salum.
Ehe.
Lakini point yangu ilikuwa ni hapo hapo kwa huyu mchezaji wa pili ambaye umemtaja. Anaitwa Fiston Kalala Mayele, ana staili yake ambayo huwa anashangiliaga. Hii imekuwa ni staili ya taifa, kila mtu shuleni, makanisani, kote wanapiga ile staili. Hivi Kingwendu, ile staili unaijua vizuri? Ile staili yake ya kushangilia?
Sijui vizuri kwa sababu sio mtunzi na sio mimi ambaye niliitunga, hapana. Kwa sababu ndio maana sielewi, lakini mimi nimeipenda hata mimi mwenyewe nashangilia amekuwa kama nguchiro.
Ehe, nataka nione sasa. Ehe, anafanyaje? Anapiga mkono mara nne hapa.
Yaani kama nguchiro.
Anapiga na kichwa kile. Twende wote. Anapiga mara nne, twende wote.
1 2 3 4. Ila kwa kweli Mayele.
Huyu anaitwa Mayele.
Mayele mkongomani, eske c'est vrai ndo comprendre. Yaani Mayele tuna comprendre huko vizuri sana Mayele. Yaani yeye mkongomani huyo.
Bana Mayele Kingwendu, unamwambia nini sasa Mayele anakutazama sasa hivi?
Mayele bila shaka atakuwa ni mshabiki wangu mzuri sana. Yeye mwenyewe anatamani anione live. Kwa sababu hata kwa Kongomani mimi nishafika Kalemie, nishafika Bukavu, nishafika Goma, nishafika wapi pale na hapa naitwa Uvira huko karibu na Burundi. Kwa maana na imani kwamba Mayele ni mshabiki wangu mkubwa sana. Anahitaji anione live, nimpe la duniani hayo Mayele.